Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo ambaye ni siku Bwana ameifanya ili tukaweze kuifurahia na kuishangilia. Kwa hivyo leo tunaenda kusoma neno la Bwana na tunaenda kujifunza kuhusu Bwana ndiye msaada wetu ambaye unayepatikana wakati wa mateso. Bwana anapatikana wakati Mkristo ako kwa mateso. Kwa hivyo sasa tusome neno la Bwana, lakini kabla tusome, nitashukuru kwa sababu ya neno. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo na siku hii umeifanya ili tukaweze kuifurahia. Niko na jambo la kushukuru na niko na jambo la kusema asante. Tunapoenda kulisikia neno lako, Roho wako atusaidie, akanene na kila mmoja anayesikia katika nyumba hii na katika mitandao ya kijamii. Mungu ukawabariki na ukawatende mema katika jina la Yesu. Uhimidiwe Baba, ubarikiwe na upewe sifa, maana unastahili kuabudiwa. Na kamata wakuu wa anga mateka na mipango yao haitafanikiwa katika jina la Yesu. Na ndiposa niomba Roho wako akatusaidie na akatulinde katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Kwa hivyo tunaangalia neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi, Psalms 46 mstari wake wa kwanza na wa pili. Psalms ama Zaburi 46 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hivyo ningeomba tukaweze kusomewa.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso.
Rudia tena.
Mungu kwetu.
Soma na hiyo Biblia.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Mungu kwetu ni kimbilio la nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kwetu ni kimbilio la nguvu.
Msaada utakaonekana tele wakati wa mateso.
Msaada utakayoonekana tele wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kwetu ni kimbilio tena ni nguvu. Mungu kwetu ni msaada utakayepatikana kwa utele wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu kwetu ni kimbilio. Mungu kwetu ni nguvu. Mungu kwetu ni msaada tele unayepatikana wakati wa mateso. Kwa hivyo wakati mateso yanapokuja, wakati changamoto zinapokuja, mahali pa kukimbilia ni kukimbilia kwa Bwana ili ukaweze kupata msaada ambao unapatikana, ambaye ni msaada tele. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yanapokuja, kimbilio lako liko wapi? Mateso yanapokuja, tumaini lako liko wapi? Unamkimbilia nani? Unapaswa kumkimbilia Mungu, naye ni Mungu atapatikana, maana yeye ndiye msaada wetu unayepatikana na ni msaada tele. Yaani umejaa kila kitu na unapatikana. Kwa hivyo Mungu anapatikana wakati tunapomtafuta tukiwa na mahitaji, tunapomtafuta tukiwa na changamoto za duniani, changamoto za kimaisha, tuna Bwana, maana ni msaada unayepatikana na ni msaada tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kumkimbilia Bwana, ni vizuri kuweka tumaini lako kwa Bwana, ni vizuri kujua kimbilio lako ni wapi. Unapaswa kukimbilia nani wakati wa mateso? Unapaswa kukimbilia wakati nani? Wakati umefinywa na mambo, Kimbilio lako liwe ni kwa Mungu.
Kwa hiyo hatuogopi.
Kwa hivyo hatutaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ambaye ako na anajua mahali pa kukimbilia. Mtu haogopi ambaye anajua mahali pa kukimbilia ni wapi. Utaogopa maana hauna mahali pa kukimbilia, lakini watu wanaomtumainia Mungu hawapaswi kuogopa, maana wanapaswa kumkimbilia Mungu, maana ni msaada unaopatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Ijapobadilika nchi,
Ijapobadilika nchi, nchi inabadilika kila wakati, nchi inabadilika kila wakati, mazingira yanabadilika kila wakati, dunia inabadilika. Lakini pamoja na hayo, hata ikibadilika, haupaswi kuogopa, bado uko na Mungu ambaye anakusaidia.
Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
Ijapotetemeka milima mdomoni mwa bahari, yani yapokuwa milima itatetemeka, kwa sababu ya mambo kuwa makali, milima inatetemeka, lakini pamoja na hayo wale wako na Mungu hawapaswi kuogopa, maana wako na mahali pa kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na mahali pa kukimbilia, hata ikitokea nini, unakimbia kwa Mungu ambaye ndiye msaada wako unayepatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tegemeo letu, msaada wetu uko kwa nani? Msaada wetu utatoka kwa Bwana ambaye ni msaada unaopatikana wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa shida Bwana anapatikana, wakati wa mahitaji Bwana anapatikana. Kwa hivyo ni vizuri tumkimbilie, ni vizuri tumtumainie. Hata dunia ikibadilika, hata milima ikitetemeka, bado tuwe na imani ya kwamba Mungu atatusaidia, maana ni yeye anayetusaidia. Naomba tuangalie katika hiyo 50 mstari wake wa 15.
Ukaniite siku ya mateso.
Ukaniite siku ya mateso. Bwana Mungu anasema ukaniite siku ya mateso. Yana mateso yakiingia, unakuja mbele za Bwana, unamwambia Bwana vizuri, Bwana hapa kumeharibika, Bwana hapa hakuendi sawa. Unamuita siku ya mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Nitakuokoa wewe, utanitukuza.
Nitakuokoa wewe nawe utanitukuza. Wakati unapokimbilia Bwana, wakati mateso yanakuja, unamuita Bwana, na ukimuita Bwana, naye Bwana atakuokoa. Na usisahau kuja kumtukuza, usisahau kuja kutangaza ni Bwana ameniokoa. Usisahau kukuja kutangaza ni Bwana ameniponya. Usisahau kushuhudia ni Bwana amekutenda mema. Bwana anasema uniite siku ya taabu, uniite siku ya mateso, nami nitakuitika, nami nitakuokoa ili ukaweze kunitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri umuite Bwana, ni vizuri umtafute, naye ataonekana. Na Mungu wa amani atakutenda mema na atakutenda mambo yasiyo ya kawaida. Tumaini letu kwa Mungu, tumuite. Amekwambia umuite siku ya mateso, naye atakuokoa, naye atakuponya, nawe utamtukuza. Kwa hivyo ni vizuri muite Bwana wakati wa mateso, muite Mungu kwa kila jambo, kila hali, ukamtegemee, naye atakuokoa, nawe ukamtukuza Bwana kwa yale yote amekutendea. Kwa hivyo Mungu wa amani wabariki, na Mungu wa amani awatende mema.
Kwa hivyo kama huyaokoka, huwezi ukamuita Mungu kama huyaokoka. Kubali Bwana Yesu akuokoe. Kubali Bwana Yesu abadilishe maisha yako. Ukatae mambo ya anasa. Useme mambo ya anasa imefika mwisho. Waambie Bwana akakutawale. Bwana naye atakutawala na Bwana atakutenda mema kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako ni kukubali ya kwamba ulikuwa unajitegemea wewe mwenyewe, unakubali kupatia Yesu usukani akaweze kutawala. Rudia hiyo ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda. Sema mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu na makosa, nivute jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani na nimekukubali Yesu uwe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo ninaomba Yesu kanifundishe. Kutoka siku ya leo ninaomba Yesu kanielekeze. Sitajitegemea tena, bali Bwana ukanielekeze katika njia zako, na nikupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Kwa hivyo kama umeokoka, soma neno la Bwana na uende katika kanisa inayomwabudu kwa roho na Mungu kwa roho na kweli, ili ukamtumikia Mungu, ili ukamuita katika maisha yako, naye Bwana atakuitika. Kwa hivyo wewe uko na mahitaji, wewe uko mgonjwa, wewe uko na shida imekusukuma, wewe matatizo yamekusukuma, amini Bwana Yesu ametuambia tumuite siku ya mateso, naye atatuokoa, naye nasi tutamtukuza. Wakati huu wacha tukamuite Bwana kwa sababu ya mahitaji yako. Wacha tukamuite Bwana kwa sababu ya kile kinachokusumbua. Bwana naye atakuokoa na atakuponya katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili Baba anayesikia injili hii, anaamini ya kwamba Bwana yale yalikuwa yamemsukuma Bwana amekuja kuyaleta mbele zako. Yule ako mgonjwa Bwana, ninatangaza uponyaji. Yeyote alikuwa hajisikii, ninatangaza Bwana neema yako ikamtoshe. Aliyekuwa ameonewa na adui, ninatangaza kufunguliwa kwake. Kila roho ya kutumwa na ya kujileta, kila roho ya yote ninaikamata mateka na kuisambaratisha jina la Yesu. Juhudi zote za waovu tunaziweka chini katika jina la Yesu. Tunatangaza Bwana ni wazima, ninatangaza Bwana uponyaji, ninatangaza Bwana kuwekwa huru, na kila mapepo na utawala wake wote ninauweka chini katika jina la Yesu. Maana kupitia mapigo ya Yesu msalabani tumepona. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu. Bwana ukaokoe, Bwana ukaponye, Bwana ukaweke huru katika jina la Yesu. Kila juhudi zote za giza, kila juhudi zote za wakuu wa anga ninazikataa na kutangaza kuwekwa huru kwa watoto wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Pokeeni kuwekwa huru kwenu, pokeeni kufunguliwa kwenu katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki, awatende mema. Tunaanza ibada saa 4. Karibu sana ili tukaweze kumwabudu Bwana pamoja. Tutakuwa live katika saa 6:30 ili tukaweze kulipokea neno la Bwana. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Amen. Amen.